Vitendo vya mgawanyiko wa kampuni za ulinzi nchini Tanzania ukatafsiriwa kama ubaguzi unaotia shaka, kukatisha tamaa na hatari za kuzalisha wahalifu kinachohatarisha usalama.
Kujimegua huku kuna athiri si tu kampuni zenyewe za ulinzi, lakini kunatutia shaka hata uadilifu wenu, kwa sababu mnapoanza kumeguka ninyi kampuni za ulinzi, na bahati mbaya mnasalitiana, kampuni moja inachomoa walinzi kutoka kwenye kampuni nyingine, si mnadhoofishana, tafikiri vyama vya siasa eh? Lakini kilicho kibaya zaidi, mnapokosa ushirikiano, hata pale ambapo mtu anatoka kampuni moja ya ulinzi akiwa ni mhalifu, alikuwa mtumishi lakini mhalifu, hamwezi kupeana taarifa na ile kampuni nyingine anaenda kuomba kazi, jambo ambalo inawezekana kampuni inaajiri mtu ambaye ana rekodi za uovu akaendelea kuendeleza yale mambo yake ya uovu. Utamjuaje? Kwa hiyo niwaombe viongozi, pamoja kama mnaweza mkawa na taasisi zaidi ya moja, bado umuhimu wa kuwa na ushirikiano ni wa msingi, kama ambavyo jeshi la polisi linalowasimamia lilivyo na ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi linashirikiana na vyombo vingine ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, lakini linashirikiana na vyombo vingine nje kabisa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na hata vile vyombo vya kiraia kabisa. Kwa hiyo nanyi hilo lichukueni, shirikianeni ninyi kwa ninyi, lakini shirikianeni na taasisi nyingine ambazo pengine sio wajumbe wenu. Lakini nimepewa dhamana kwa waraka huo wa IGP, nimepewa dhamana kubwa juu ya ulinzi wa raia na mali zao, ambalo bila shaka mnafahamu ni jukumu linalohitaji nidhamu, uadilifu, uvumilivu katika kufanikisha malengo na mategemeo ya wananchi. Nalo hili ni waombe kila mmoja wenu azingatie, pamoja na mambo mengine machache nitakayokwenda kuyataja. Moja, kuboresha huduma za ulinzi. Katika uboreshaji wa huduma za ulinzi, jambo la kwanza ni kuangalia maslahi ya watumishi wenu. Bila kuwa na maslahi mazuri, sote tunafahamu wafanyakazi wengi hujikuta wakifanya kazi wakiwa wamekata tamaa, na hivyo kuwa rahisi kwao kurubuniwa na kujiingiza katika vitendo vya kiuhalifu. Aidha, wanaweza kutumika katika kudhoofisha kampuni kwa kufanya uzembe wa makusudi na kusababisha wizi na hasara katika kampuni zenu au kampuni wanazozilinda. Tunazo taarifa kuhusu walinzi wa kampuni mbalimbali za ulinzi kuhusika na matukio ya uhalifu hapa nchini na kwenye mikoa mbalimbali. Ninaamini baadhi ya kampuni hizo mnazijua, hakuna haja ya kuzitaja hapa, ila nitoe wito wajirekebishe. Pia baadhi ya walinzi wamediriki kuazimisha silaha kwa wahalifu wakiwemo majambazi wanaotumia silaha. Kwa hiyo tukiboresha maslahi yao, huenda ushawishi unaotokana na maslahi duni unaweza ukapungua, tukabaki kushughulikia yale matatizo ya kimaadili. Pili, utunzaji wa silaha. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, utunzaji wa silaha mahala salama ni jambo lililo muhimu mno, kwani mkizembea kwenye jambo hili mnaweza kuwa chanzo cha silaha zenu kuingia mikononi mwa watu wasio waaminifu, hususan majambazi, hivyo kuongeza tatizo la uhalifu hapa nchini. Katika kufanikisha jambo hili, napenda nielekeze silaha zote zitunzwe mahali palipo salama na imara, na silaha hizo ziwe chini ya uangalizi wa watendaji wenye tabia njema na waaminifu. Aidha, kuwe na ukaguzi wa mara kwa mara wa silaha na risasi ili kudhibiti matumizi ya silaha hizo. Wote mnafahamu kwamba yapo mazoea ya watu kujichukulia sheria mkononi kwa kuwaadhibu watuhumiwa wanaowakamata, wakati mwingine kwa kisingizio cha hasira. Hasira tena zinaitwa kali. Vitendo hivi vinapingana na dhana nzima ya utawala wa sheria na utawala bora. Nchi yetu inaongozwa na utawala wa sheria ambapo haki ya kila mwanajamii hupatikana kwa njia ya mahakama na si vinginevyo. Kwa vile kuna vyombo vya dola vinavyoshughulikia uhalifu, ni bora tukiwakamata watuhumiwa wafikishwe kwenye vyombo husika ili sheria ichukue mkondo wake.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.